الفقراء ليهم الجنة،
Gamal Abdel Nasser anasema kuwa wanasema mbinguni ni kwa watu maskini, lakini maskini hawa
والفقراء دول
je, hawastahili kushiriki kupata kiduchu cha utajiri katika ulimwengu huu? Wanahitaji kupata sehemu ndogo ya huo utajiri, angalau wataweza kuwagawieni nyinyi matajiri hicho kipande walichokipata cha hapa duniani huko mbinguni mkikutana.
ما لهمش نصيب في الدنيا، نصيبهم بس في الآخرة. هم عايزين أيضا نصيب صغير في الدنيا ويدوكوا قصاده نصيب في الجنة.
I believe in the old adage, unity is strength. I mean, this is truly, it is strength, and the human race would be much stronger if we were united.
Mimi ni muumini mkubwa wa umoja. Ninaamini kwa msemo wa zamani unaosema kuwa umoja ni nguvu. Unajua, jamii ya mwanadamu ingekuwa na nguvu zaidi kama ingekuwa katika umoja, na mengi matatizo yangetatuliwa duniani na yasingekuwapo kabisa kama tungekuwa katika umoja huo.
We would get rid of a lot of problems in the world if we could be united. And therefore, the human race must move towards unity.
Hivyo binadamu mbio zake lazima zielekee katika umoja wa mabara, umoja wa nchi. Na nchi kama Tanzania lazima tuelekee kwenye umoja zaidi, na mabara lazima yasonge mbele zaidi katika umoja. Jamii ya wanadamu lazima isonge mbele katika kutatua matatizo yake. Ugumu sio falsafa, ugumu ni siasa tu.
And continents like mine, a country like Tanzania must move towards greater unity, continents must move towards greater unity, and the human race must move towards unity. But the difficulties. And the difficulties are not philosophical. The difficulties are merely political.
Katika makala ya kwanza juu ya Masjid Rahmani Butiama, nilizungumzia swala la safari ya Mwalimu Nyerere kwa mfalme wa Kuwait, na wakati huu mara tu baada ya Mwalimu kutoa ahadi ya nadhiri yake ya kuwajengea msikiti Waislamu wa kijiji cha Butiama. Sheikh Aziz Rubale aliniambia kuwa Mwalimu Nyerere alifunga safari mara mbili kwa mfalme wa Kuwait, ambapo safari ya kwanza alimkosa, lakini safari ya pili Mwalimu hakujaliwa kumuona mfalme wa Kuwait wa wakati huo. Kwa maelezo ya Sheikh Aziz Rubale, safari zote za Mwalimu Nyerere kwa mfalme wa Kuwait si kwamba hakukutana na watu, rasha, alikutana na wasaidizi wa mfalme huyo, lakini Mwalimu alisema bayana kuwa aliona si hekima jambo hili kuwaeleza vijana wadogo ambao walikuwa ni wasaidizi wa mfalme huyu. Hoja kubwa ilikuwa ni juu ya kuomba fedha za ujenzi wa msikiti wa Waislamu wa kijiji cha Butiama. Safari hizo mbili zilifanyika mwaka 1998, ambapo ni kipindi cha tangu Mwalimu Nyerere kutoa ahadi ya kuwajengea msikiti Waislamu wa Butiama na kipindi cha ujenzi wa msikiti kuanza. Mfalme wa Kuwait wa wakati huo alikuwa ni Sheikh Jaber Al-Hamad Al-Sabah ambaye alizaliwa Juni 29, 1926 na alifariki Januari 15, 2006.
دولة الكويت حكومة وشعبا على هذا الإجماع الرائع الذي قوبل به طلب دولة الكويت للانضمام إلى منظمة الأمم المتحدة. وإنه ليسعد بلادنا الفقيرة بعددها الراسخة في إيمانها بالقيم الإنسانية الخالدة أن يأتي انضمامها إلى المنظمة العالمية في وقت تحررت فيه أقطار عديدة في آسيا وأفريقيا وتحققت لها إرادتها في الحرية وفي المساهمة الفعالة لبناء عالم يسوده الأمن والمحبة والرخاء.
Hapa mfalme wa Kuwait akizungumza katika mkutano wa Umoja wa Mataifa, akizungumzia hali ya Kuwait, mojawapo alilozungumza alikuwa anazungumza kwamba hawatokuwa na uchaguzi wowote.
Ili kumfahamu vizuri mfalme huyu, mwaka 1962 alikuwa waziri wa uchumi na fedha wa Kuwait. Miaka mitatu baadaye, mwaka 1965 aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa Kuwait na mwaka 1977 akawa mfalme wa 13 katika mlolongo wa ukoo huo. Mahusiano baina ya Mwalimu Nyerere na rais wa Misri wa kwanza ni Gamal Abdel Nasser yalikuwa mazuri, huku wakiwa wanasiasa wenye tabia zinazofanana katika mambo mengi ikiwamo hata mitazamo ya kisiasa, yani siasa za ujamaa. Hilo linathibitishwa na ushiriki wa karibu wa Misri katika harakati za ukombozi wa bara la Afrika.
الفقراء ليهم الجنة.
Gamal Abdel Nasser anasema kuwa wanasema mbinguni ni kwa watu maskini, lakini maskini hawa
والفقراء دول
je, hawastahili kushiriki kupata kiduchu cha utajiri katika ulimwengu huu? Wanahitaji kupata sehemu ndogo ya huo utajiri, angalau wataweza kuwagawieni nyinyi matajiri hicho kipande walichokipata cha hapa duniani huko mbinguni mkikutana.
ما لهمش نصيب في الدنيا، نصيبهم بس في الآخرة. هم عايزين أيضا نصيب صغير في الدنيا ويديكوا قصاده نصيب في الجنة.
Huku mahusiano baina ya Misri na Kuwait tangu enzi yakiwa mazuri sana, nadhani hata mahusiano ya baina ya Tanzania na Kuwait yalikuwa imara zaidi na mahusiano ya udugu baina ya Misri na Kuwait ya tangu enzi. Ikumbukwe kuwa Gamal Abdel Nasser alifariki Septemba 29, 1970. Misri ikaongozwa na Anwar Sadat hadi Oktoba 31, 1981 alipouawa na spika wa bunge aliongoza Misri kwa kipindi cha mpito, na baadaye Hosni Mubarak makamu wa rais akawa rais wa taifa hilo, ambapo baadaye tuhuma za mauaji aliangushiwa mzigo Hosni Mubarak. Mwaka 1998 wakati Mwalimu Nyerere anakwenda Kuwait, Misri ilikuwa ikiongozwa na Rais Hosni Mubarak. Japokuwa mwaka 1998 Gamal Abdel Nasser alishafariki miaka zaidi ya 20 nyuma, Mwalimu hakusita kufikiria safari ya kwenda Kuwait kukamilisha ahadi yake ya kwa wanakijiji wenzake.
Well, you know the problem with democracy. I don't think there is any country in the world which does not call itself democratic. All countries in the world call themselves democratic.
Hapa Mwalimu Julius Nyerere anasema, unajua tatizo la demokrasia, sidhani kama kuna taifa lolote ulimwenguni ambalo halijiiti lenyewe la kidemokrasia. Katika nchi zote duniani wanajiita wanademokrasia.
It's a matter first of definition, I think mainly of definition and of what we regard to be the essentials of democracy. We certainly ourselves
Ni jambo kwanza la ufafanuzi tu, na nadhani hasa ufafanuzi wa kile tunachozingatia kuwa mambo muhimu ya demokrasia. Sisi hakika tunajiona kuwa watu wa kidemokrasia na tunaelewa kwa nini nchi zilizoendelea zina mfumo wa vyama vingi. Hawaamini kwamba mfumo wa chama kimoja unaweza kuwa wa kidemokrasia. Au hoja yetu, badala ya tuhuma za mfumo wa chama kimoja, hatuwezi kusema ukweli kwa hoja tupu.
regard ourselves as democratic. We understand why countries used to the multi-party system don't believe that a one-party system can be democratic, or are rather suspicious of the one-party system.
Hata mfalme wa Kuwait wa wakati huo alikuwa akifahamiana na Mwalimu Nyerere. Ndiyo maana Mwalimu Nyerere alianza na Kuwait, lakini baadaye wazo hilo likapelekwa kwa Rais Muammar Gaddafi wa Libya.
هذول اللي وراهم اللي يقوموا بالعمل هذا يعطينهم حبوب راهو مش بإرادتهم. الله أكبر. إذا لم يتحقق كل هذا أنا بعد ذلك سنعلن الزحف.
Hapa Kanali Muammar Gaddafi anasema hawa ndio watu nyuma yao wanawapa vidonge, sio mapenzi yao wenyewe.
وأنا راهو معمر القذافي قائد أممي،
Mwenyezi Mungu mkubwa.
أنا دافع عني الملايين،
Ikiwa kila kitu hakijafanikiwa, basi tutatangaza maandamano, tutatangaza maandamano matakatifu.
أنا سنوجه نداء للملايين من الصحراء إلى الصحراء،
Na ndiyo kwa sababu Kanali Muammar Gaddafi ni kiongozi wa kitaifa.
سنزحف أنا والملايين لتطهير ليبيا شبر شبر، بيت بيت، دار دار، زنقة زنقة، فرد فرد، حتى تطهر البلد من الدرس والإرهاب.
Mamilioni ya watu hunitetea, ninawaita mamilioni kutoka mwisho mmoja wa jangwa hadi mwingine, na tutaandamana kwa mamilioni yetu kuisafisha Libya sehemu kwa sehemu, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, mtu na mtu, mpaka nchi isafishwe na uchafu wote utoke.
لا يمكن نسمح بليبيا تضيع بين يدينا بدون مبرر في غوط الباطل. من يسمح بهذا؟ أنا معي الملايين ومعي الله الذي نصرني على القوة العظمى الكبرى.
Hatuwezi kuruhusu kupoteza Libya bila sababu na kwa sababu zisizo sahihi. Nani angeruhusu hilo? Upande wangu nina mamilioni ya watu pamoja na Mwenyezi Mungu ambaye amenishindia dhidi ya nguvu kuu.
معي الملايين مش من الداخل، معي الملايين من الأمم الأخرى. أنا نسنوجه نداء إلى كل ملايين الصحراء، من الصحراء إلى الصحراء ستزحف الملايين، الملايين تزحف، ما يقدر حد يوقف.
Nina mamilioni sio kutoka ndani, lakini kutoka kwa mataifa mengine. Ninatoa wito kwa mamilioni yote jangwani, kutoka mwisho wa jangwa.
بسرعة قبل لا نعطي وقت الزحف المقدس.
Mamilioni wataandamana, mamilioni wataandamana, na hakuna atakayeweza kuwazuia.
الليلة زحف سلمي، الليلة زحف سلمي من الداخل، من داخل المدن، من داخل القرى، من داخل المحال، لإنقاذ أطفالنا والقبض على اللي يضروا بأطفالنا.
Haraka jitokezeni kabisa, hatujaanza kuandamana. Usiku wa leo kutakuwa na maandamano ya amani kutoka ndani ya mji na mitaa yetu, kuokoa watoto wetu na kuwakamata wale wanaotudhuru.
هذه الليلة تعملوها الليلة وبكرة تطلعوا للشوارع. أما بعدها إذا كان ما فيش هذا في زحف من الداخل تعرفوها الزحف
Tunafanya hivi usiku wa leo na kesho tunashuka mitaani. Ikiwa hiyo haifanyi kazi, kutakuwa na maandamano mengine na mtajua yanatoka wapi.
وبعدها فيه زحف الأممي اللي نعرفوه، لأن ليبيا كل الأمم، ليبيا مش عالمية.
Kisha kutakuwa na maandamano ya kitaifa ambayo nitaongoza, kwa sababu Libya ni nchi.
أنا قاعد أنا ما يكذبوش عليكم، أنا نمشي لفنزويلا والله.
Na yeye alifanikisha, na Waislamu wa Butiama wakajengewa msikiti huo ambao mpaka hii leo unatumiwa kusaliwa na Waislamu wa eneo la Butiama. Mwanakwetu anasema nini? Maswali yalikuwa mengi. Kwa nini Mwalimu Julius Nyerere hakumweka kipaumbele Gaddafi na kumweka mbele mfalme wa Kuwait? Je, Mwalimu hakumsamehe Gaddafi ushiriki wake katika kumuunga mkono Idi Amin wakati wa vita vya Kagera? Swali hili ni jepesi. Inaonekana kuwa Mwalimu Nyerere alikuwa mtu mwenye msamaha na alimsamehe Gaddafi, na ndiyo maana alimfuata na kumuomba msaada wa nduguze kujengewa msikiti. Kwa kuwa Aprili 13, 2022 ilitimia miaka 100 tangu Mwalimu Nyerere azaliwe, binafsi niliamua kutayarisha makala juu ya Masjid Rahman Butiama ambapo Mwalimu Nyerere aliweka nadhiri ya kujenga. Japokuwa alifariki ukiwa katika hatua za mwanzo mwanzo, lakini kazi hii ilikamilika katika kipindi kifupi tu. Msikilizaji wangu, naomba kwa leo niweke kalamu yangu chini hapo, lakini kwa heshima ya pekee kwanza namshukuru Sheikh Aziz Magambo Lubari kwa kutumia muda wake wa biashara akiwa dukani kwake kuyajibu baadhi ya maswali niliyoyauliza, huku wateja wake wakihitaji vifaa dukani kwake, maana huyu ni mfanyabiashara wa Butiama wa vifaa vya umeme. Pili, namshukuru Sheikh Ahad Said Mswaki ambaye ni amiri wa wilaya ya Butiama chini ya Baraza Kuu la Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu Tanzania, ambaye aliniongoza kuwatambua ndugu kadhaa ambao walishiriki zoezi la ujenzi wa msikiti huu Masjid Rahman Butiama.
I have gone right round the world trying to find a woman, woman that will understand me. I have gone right round the world trying to find a woman, a woman that will understand me. All the women I had before never understood me. Now that I find you, baby,
Kumbuka tu ni misingi thabiti na timilifu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.